Shalom, shalom, mtu wa Mungu, na kukaribisha katika dakika 3 za nondo za maandiko. Na leo hii tutazungumzia habari za kuokoka ni kubadilika. Watu wengi wanadhani ukishaokoka basi unajiendea vile unavyotaka mwenyewe, lakini Biblia inaonyesha kuokoka ni kubadilika. Kuokoka ni kubadilika. Kama ulikuwa mwizi, unaacha wizi. Kama ulikuwa jambazi, unaacha ujambazi. Kama ulikuwa mwasherati, mzinzi, wewe ni muongo, wewe ni mfitini, mtu wa hila, mwenye kiburi, mjeuri, korofi, unaacha hayo yote, unaanza kuishi maisha mapya yanayoendana na tabia za Mungu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 inaeleza wazi ya kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kuokoka ni kitendo cha kukiri. Kuokoka ni kitendo cha kuamini moyoni mwako. Baada ya hapo unaokoka. Lakini sasa maisha ya kuokoka ni endelevu ya kila siku, lakini kitendo cha kuokoka ni cha muda mfupi. Lakini maisha sasa ni endelevu. Unatakiwa uishi maisha mapya yanayozaliwa katika Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 19 mpaka wa 21 inaeleza matendo ya mwili pale. Mambo ya uasherati yanatajwa, uongo, fitina, faraka, uzushi na mambo mengine yanayofanana na hayo yanatajwa hapo. Hayo mambo yote yanaitwa ni matendo ya mwili. Kwa mtu aliyeokoka, hayo matendo ya mwili yanatakiwa kuachwa kabisa baada ya kuokoka. Tunatarajia kuona sasa unayapata yale yanayoitwa matunda ya Roho, ambayo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhila, kiasi, upole na mengine yanayofanana na hayo. Kwa mtu wa Mungu, usiishi tu kama unavyojisikia baada ya kuokoka. Ni matarajio yangu unaacha yale yote uliyokuwa unayafanya kabla haujaokoka. Hapo ndipo sasa utaitwa mtu wa Mungu, utaitwa mwana wa Mungu, na utakuwa ni miongoni mwa wale ambao wanatarajia kuurithi ufalme. Asante sana. Ni matarajio yangu sasa, baada ya kusikia neno hili, utabadilika. Kama mtu aliyeokoka utabadilika, utaishi maisha ya kumpendeza Mungu, utayaacha yale mambo yote ya zamani. Mungu akubariki sana. Bwana akusaidie. Bwana akusaidie kuishi maisha ya kumpendeza yeye. Asante na Mungu akubariki sana.